Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na KAJALA Masanja. Naona hapa bwana, sasa hivi mambo ni bulbul, mambo ni ya moto kweli kweli. E bwana, Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba hii ngoma ni kama watoto jamani, hapa anaizungumzia ngoma yake mpya ambayo ni Deka ambayo bwana akaweza kumwimbia KAJALA Masanja, KAJALA 1 and 2 tena zote ni renji. Wewe unahonga kalaki tu alafu bado unaomba chenji. Wau nitafuteni hela ili ikifika mida ya miti mtoto asizingue. Sasa Harmonize anasema kwamba hii ngoma ni kama watoto wa kike walikuwa wanatafuta mtetezi wa kuwasemea. Anasema oya waunie, tafuteni hela, watoto wa kike tuwaache watuzalie tu kwa uchungu. Hivi unapata wapi ujasiri wa kumwambia mtoto wa kike afanye kazi ajitume? Akipatwa kujituma naye huko kazini itakula kwako. Ajitume nini sasa? Au wewe unajituma kwa ajili ya nani sasa? Anasema tafuta hela, ukisha kuwa nazo ndo utajua msamaha unaombwaje. Hizo SMS zako unazomjazia WhatsApp unazidi kumuumiza na kumkumbusha machungu. Anasema mfanya sahau babu. Anasema take her to another world. Walio mdharau wamheshimu ndo wanaume huo. Basi kama nawaona wapenda mitelezo wanavyojisonya. Anasema oya, let's go, wahuni hit the link. Unaona bwana, huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize kwamba bwana, mtoto wa kike siku zote anaomba msamaha kwa pesa. Anasema kwamba unamchukua unampeleka kwenye dunia nyingine ili waliomdharau wamheshimu. KAJALA Masanja akaja akamwambia Harmonize, akaja akacomment hapa kwa Harmonize. Jamani, sasa ni kwa mara ya pili KAJALA Masanja ameonekana pia kucomment. Amecomment kwa Harmonize kwa kusema kwamba Harmonize, naona umeanza kiburi. Harmonize, naona umeanza kiburi. Harmonize akasema kwamba KAJALA, ngoma mpya lini mama? Hii tayari KAJALA Masanja bosi wangu, au ndo chinga time na mwalbamu wake nini? Jamani, haya mambo ni mazito, haya mambo ni ya moto. KAJALA anamwambia Harmonize, naona umeanza kiburi. Harmonize, naona umeanza kiburi. Lakini Harmonize anasema bosi wangu naomba unisamehe, lakini sasa hii ngoma naona tayari imeshaenda mjini, watoto wa kike wameipokea. Ngoma nyingine lini? Huyu akaja akasema kaongea fact kabisa kijana, kijana kujituma, tujitumeni tutafuteni hela. Anasema kwamba hatuchelewi kumwambia mtoto wa kike upo upo tu, unajua mimi napitia changamoto gani ili wewe uishi vizuri hapa. Anasema kwamba tatizo hilo Makonde kawaza sana. Kwamba tatizo hilo Makonde kawaza sana, angekuwa Alosto wewe unafikiri bibebi mama KAJALA Masanja angemuelewa. Anasema kwamba big up sana Elephant Mr. Baharisa, umeupiga mwingi sana. Unaona bwana kwamba watoto wa kiume aga wachelewi kusema baby, unajua mimi napitia changamoto gani kukufanya wewe uishi vizuri. Jamaa mwingine akaja akasema jamaa na ulimbukeni mwingi sana, alafu ajakuwa yani yeye hata B5 sidhani kama anazo, anajifanya anayasemea mapenzi yaliyowatesa kina Bill Gates few. Kwa sababu kwamba du, huyu kaka bwana na KAJALA Masanja amecomment hapo, ndo ujue kilichomrudisha ni pesa, sio mapenzi. Njaa, njaa, nyie njaa ni mbaya sana. Wanawake wenzangu, tutafuteni pesa kwa jasho letu ili tusije kudhalilika uzeeni, maana by the time ushazeeka, mwisho wa siku aibu zinakukuta. Kama KAJALA Masanja, mtu mzima mwenye mtoto mkubwa ambaye bado anategemea kula ndo aishi. Anasema wanawake wenzangu, tutafuteni pesa kwa ajili ya kuandaa future za watoto wetu. Anasema kwamba wasije kujutia kwa nini walipata wazazi wa hivi. Anasema kwamba kama Paula maskini wa Mungu, du kweli mzazi wa hivi mtihani. Hey. Kwa sasa kwamba wakajambe mbele huko wana Isaya hawa.
Hakuna hata mwenye shobo nao kwanza, wala hawaongelewi, maana hakuna cha maana. Anasema mama mjinga na baba mjinga hawaelewi, hawajielewi. Kwa sababu kwamba mimi hapa nakuunga mkono HARMONIZE 100% kwa sababu hicho mnachokisema ndo kila siku kinatokea kwa sasa ni ya kuwa anasema kwamba ndicho kinacho kila siku ndo kinatokea kwa sasa ni ya hukua huu ujumbe ni ya hukua huu ujumbe, lakini wakasema kwamba kwa sasa nachukua huu ujumbe nitume kwa ex wangu, maana anajifanya kuomba msamaha, anajifanya kuniomba msamaha kama wewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu ni wa kuishi naye kwa akili sana. Anasema bado ana akili za kitoto, hajakomaa na hawezi kutulia, niaminini mimi, bado ni kijana, hawezi kuona mabinti wazuri akawaacha wapite tu. Kama anavyomuona Diamond Platnumz ndivyo huyu jamaa, kama mnavyomuona Diamond ndivyo huyu jamaa HARMONIZE alivyo. Anasema kwamba usije ukaomba umzalie, ndo habari kuisha kabisa. Anasema chukua chako mapema, najua hayanaga muda haya, bado ana kaushamba fulani hivi. HARMONIZE bwana ana ushamba fulani hivi, kwa sababu kwamba ukiona ameanza kukoswa nguvu za, ukiona umeanza kukoswa nguvu za kiume, jua umeanza kumiliki hela, kwamba usihangaike na hao wanaotaka noti tatu. Hapa mwingine akaja akasema kwamba anajifanya tajiri na hilo lisura lake baya kama kombe la Miss Tanzania. Kwa sababu kwamba ndo kweli huo msamaha una msamaha huku una kitu kina kwamba msamaha huku una kitu, kwamba huku huna kitu ni makelele. Anasema yani mwanaume hata akimtongoza. Haya bwana, huyo ameandika kidogo ujumbe mzito. Kwa sababu kwamba ninachojua masela huko mtaani kuna ziki, ndio maana siringishi hela wala ninachokimiliki, hata nguvu ya kumalizia sina aise. Anasema kwamba mafumbo andikeni kwa dera, watu tunataka muziki. Anasema bora mie bebi wangu ni bia. Kwa sababu kwamba ukifanikiwa kimaisha unaona ambaye hajafanikiwa ana akili, hajitumi na hapendi mke wake, na hampendi mke wake. But hakuna mtu ambaye hapendi kumkea mke wake. Kila mmoja anapenda kumkea. Kwa sababu kwamba ukiona na feelings ya kwamba nakuona uko na ma feelings ya ndani kabisa. Anasema kwamba ni amesema tu jamani kama utani. Kwa sababu kwamba umeona brother, mimi hakuna asiyependa kumkea mke wake. Huwa namtazama mke wangu kwamba huwa namtazama mme wangu akipata pesa huwa ananiambia mke wangu leo nimepata pesa, ile diri ya siku nyingi leo imenilipa. Alafu ananiuliza mahitaji yangu yote ili anipe pesa nikanunue ninachohitaji. Pia ilinifunza kitu, hata akikosa pesa huwa namuelewa. Nikimwomba kitu fulani akiniambia hana, huwa ananiambia nisubiri. Naona bwana, mapenzi ya dhati hayo jamani.